Mtu wa Mungu, inapofikia hatua upepo kwenye maisha yako ukawa kinyume kabisa na yale matarajio yako, usikubali kuchoka, usikubali kukata tamaa, usikubali kuchoka. Maisha yako ni matokeo ya uwezekano wako mkubwa wa kuzuia kila sauti inayosema wewe huwezi. Inawezekana kuna vikao vinapangwa, inawezekana kuna watu wanakujadili, inawezekana kuna mipango ya siri inaendana kinyume na wewe. Inawezekana ni jirani yako, inawezekana ni ndugu yako, inawezekana ni mfanyakazi mwenzako, lakini matokeo ya vikao vyao ni kutaka kukuangusha, ni kutaka usistawi, ni kutaka usifanikiwe. Inapofikia hatua ukaanza kupitia hayo maisha, kuna woga unaanza kukupata, wasiwasi unaanza kukupata, hali ya kukata tamaa inaanza kukukata. Unapochoka, unapokata tamaa, unapohisi zile sauti kelele kukuingia masikioni, sauti yoyote unaoisikiliza ukiiamini inaleta mabadiliko kwenye maisha yako. Leo ukisikiliza sauti ya Yesu Kristo inayosema kwamba wewe umeumbika kuwa juu, umeumbika kuwa mfalme, umeumbika kutawala, umeumbika kuwa nyota, umeumbika kuwa mtu mkuu na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani, sauti hiyo ndio ina uhalisia na utabiri wa maisha yako. Sauti inayosema hautofika mbali, hautofanikiwa, hautopata uzao, hautokuwa nyota na mtu uliofanikiwa, sauti hizo ni fake. Chochote kile kilicho kinyume na wewe kinataka uanguke. Watu wanaokupinga ili uanguke wana maneno wanatamka, kuna sauti wanasema, kuna ishara wanafanya. Ndio maana umepewa Isaya 44 mstari wa 24 na 25, anakuambia kila ishara itakayofanyika haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena wewe kuwa ni mkosa utahukumiwa, lakini atatangua kila chochote kinachofanyika juu yako. Ni nani? Ni Mungu. Mpango wa maisha yako Mungu anao hivi. Lolote linaloenda kinyume na mpango wake, ina maana amekupa uwezo wa ulimi kuukataa. Leo ukisema mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi na afya njema, mimi nimestawi, mimi ni nyota, mimi nimebarikiwa, nitakuwa mtu mkuu na nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kile unachokitamka ndio hicho hicho kitakachokukuta. Watu wanachosema hakina nguvu kama wewe hutokiruhusu. Kuna watu asili leo dakika hii wapo sehemu wamekaa, wamezunguka watu wengi, wanatamka maneno mabaya juu yako. Kuna watu hawajalala leo ndani ya nyumba, wako nje somewhere, wanafanya ishara juu ya maisha yako. Maisha yako ukiyatupilia kwa kuanza kuwa mwoga, kuwa na mashaka, kuwa na wasiwasi, na usimwamini Mungu, na usimtegemee Mungu, na usimtumainie Mungu, utaanguka. Usikubali hizo sauti zikudhuru. Sema hivi, mimi nitafanikiwa tu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni nyota katika jina la Yesu Kristo. Mimi nina kibali katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, ukitamka hayo maneno, hata mipango walale kwa siri wanafanya chochote kile, kitawarudia wao, wewe utakuwa salama. Iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni sehemu yoyote ambao watu wapo kinyume na wewe, watageuka walane wao, lakini wewe utastawi, wewe utakuwa nyota, wewe utakuwa bilionea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.